Pia aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Qasas, kadhalika na katika surati Ghafir, anatueleza kuonesha kwamba yeye yuko juu ya arshi yake na arshi iko juu ya mbingu zake. Sawa, arshi iko juu ya mbingu zake zote na yeye Allah yuko juu ya arshi yake. Kwa hiyo anatuonesha kwamba yeye yuko juu ya arshi, na manabii waliopita wote walifundisha watu wao kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Sawa, waliwaonesha watu wao kwamba wametumwa na Mola na Allah aliye juu ya arshi. Tumeelewana? Ukirejea katika surati sura gani? Katika surati Ghafir, ukirejea katika surati Ghafir, naam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia Firaun alivyompinga Nabii Musa alayhi salam, waqala Firaunu ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbaba as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Na alisema Firaun akamwambia Haman, ewe Haman, nijengee mimi ngazi, nijengee ngazi mimi, la'alli ablughu al-asbaba, ili nizifikie zile njia, asbaba samawat, nizifikie njia za kufika mbinguni huko juu. Fa attali'a ila ilahi Musa, niende nikamchungulie nikamuone huyo Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, na hakika mimi nina yakini kwamba Musa huyu ni muongo. Tumeelewana? Ukirejea kwenye kitabu Al-Ibanatu an Usuli Diyana, Al-Imamu Abul Hasan Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala anatueleza miongoni mwa dalili zenye kuonesha kwamba Allah yuko juu ya arsh ni hii aya. Ukirejea kwenye kitabu Al-Ibana an Usuli Diyana, chapa ya Darul Imam Al-Bukhari, ukurasa wa 331, anasema Imamu Abul Hasan, wa qala ta'ala hikayatan an Fir'aun, amesema Allah tabarak wa taala akimzungumzia Firaun, waqala Firaun ya Haman ibn li sarhan, mpaka mwisho aya kama tulivyoisoma na tafsiri yake. Akasema Imamu Abul Hasan, kadhaba Musa alayhi salamu fi qawlihi inna Allaha azza wa jalla fawqa as-samawat. Maana yake aya hiyo ni kwamba Firauni alimpinga Musa na kumkadhibisha Musa alayhi salam pale Musa alipomwambia kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu ya mbingu, sababu arshi yuko juu ya mbingu zote. Sawa, kuyaonesha kwamba Nabii Musa alayhi salam aliwafahamisha watu wake kwamba yeye ametumwa, na akamfahamisha Firauni kwamba ametumwa na Mola Allah tabaraka wa taala aliye juu ya arshi. Kwa ndio Firauni anampinga Nabii Musa, kwa sababu yeye Firauni alijiita kwamba yeye ndiyo Mungu. Sawa, kwa anampinga Musa. Alimpinga katika jambo gani? Abul Hasan al-Ash'ari anasema alimkadhibisha na kumpinga pale Nabii Musa alipomuelekeza kwamba Allah tabaraka wa taala aliyemtuma yuko juu, yuko juu ya arsh. Kwa Firauni ndo akampinga Nabii Musa katika hilo. Kwa hiyo aya inaonyesha wazi kwamba Allah tabaraka wa taala anatuonesha na anatuelekeza kwamba yeye yuko wapi? Yeye yuko juu ya arshi yake. Lakini katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itikadi yake alikuwa anaamini vipi? Alikuwa anaamini kama mnavyoamini nyinyi? Si kweli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamini kwamba Allah yuko juu ya arshi, Allah yuko juu bila shaka yoyote. Bali Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeuliza, sawa, anamuuliza mjakazi aina Allah, anataka aangalie imani yake, anamuuliza mjakazi, sawa, ili amwangalie huyu mjakazi anajua mahali yalipo Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumeelewana? Hadithi wameitaja maimamu wengi wenye kutegemewa, miongoni mwao ni Imam Muslim rahimahullah kwenye sahihi yake, lakini pia hadithi hii ameitaja al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Ar-Risala, na tunaisoma hadithi hii kwenye kitabu Ar-Risala cha al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambayo imehakikiwa, kitabu hiki kimehakikiwa na Imamu Ahmad Muhammad Shakir rahimahullahu ta'ala katika ukurasa wa 124. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema akhbarana Malik an Hilal ibn Usamata an Ata ibn Yasar an Umar ibn al-Hakam qal, imekwenda sanadi imekwenda mpaka kwa Umar ibn al-Hakam, lakini sawa sawa ni Muawiya ibn al-Hakam kama atakavyoliweka wazi Imam Shafi'i mwishoni. Anasema huyu sahaba, ataitu Rasulullah, nilimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bijariyatin, na mjakazi. Faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, alayya raqabatun, nimewajibika mimi kumwacha huru mtumwa. Afa u'tiquha, je nimwache huru huyo mtumwa? Faqala laha Rasulullah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, kumuuliza yule mjakazi kwanza ili aone, je ni muumini huyu? Kwa sababu mtumwa anayetakiwa kuachwa huru ni muumini, atakiwa awe muumini, awe Muislamu, sawa. Kwa Bwana Mtume akaanza kumhoji maswali ili aangalie. Mtume akamhoji akamuuliza, aina Allah, Allah yuko wapi? Na neno aina hapa ni kuulizia mahali alipo Allah subhanahu wa ta'ala. Aina Allah, Allah yuko wapi? Na hii ni dalili toshelezi ya juu ya kuvunja madai yenu ya uongo mnapodai kwamba eti haifai kuuliza aina Allah. Mnamkosoa Bwana Mtume. Kwa Bwana Mtume anamuuliza yule kijakazi, aina Allah, Allah yuko wapi? Faqalat, akasema yule mjakazi, fi samaa, Allah yuko juu. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja akaashiria kabisa kwa kidole chake juu, Allah yuko juu huko. Sawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena, waman ana, ni nani mimi? Qalat, akasema anta rasulullah, wewe ni mjumbe wa Allah. Qal, basi Bwana Mtume akamgeukia bosi wake Muawiya ibn al-Hakam akamwambia, fa'atiqha, muache huru. Na katika riwaya fa'atiqha fa innaha mu'mina, muache huru, hakika huyu mjakazi ni muumini. Bwana Mtume akathibitisha imani yake mjakazi yule kwa kujua Mola wake aliko, kwamba yuko juu ya arshi. Alimamu Shafi'i rahimahullah baada ya kuitaja hadithi hiyo akasema wa huwa Muawiya ibn al-Hakam, huyo sahaba aliyekuwa na huyo mjakazi ni Muawiya ibn al-Hakam. Wakadhalika rawahu ghairu Malikin, na hivyo ndivyo walivyopokea watu wengine wasiokuwa Malik. Wa adhunnu Malikan lam yahfadh ismahu, na nadhania kwamba huenda Imam Malik alikuwa hakuhifadhi jina lake. Riwaya ni sahiha bila shaka yote. Maimamu wote wenye kutegemewa wanasema ni hadithi hii ni sahihi, haina chenga, bali baadhi yao wakasema kwamba ni hadithun mutawatir kama al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Uluwu lil-Ali al-Ghaffar. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itikadi yake akiamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi bila shaka yoyote, na hii ndio itikadi ambayo Allah ameiweka kwenye maumbile ya wanadamu wote ambao hawajaharibiwa akili zao na watu wa bid'a. Tokea mtu anazaliwa akiwa mdogo, yani ni ufahamu wa kimaumbile ambao Allah kashaweka kwenye akili za watu wote, labda itokezee mtu aje kuharibiwa maumbile yake, kuamini kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu. Sasa masahaba walikuwa wakiamini vipi? Je, kuna ijmaa, kuna makubaliano ya wema wote waliotangulia juu ya itikadi hiyo? Naam, yako makubaliano bila shaka yoyote. Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Uluwu lil-Ali al-Ghaffar, baada ya kuitaja kauli ya Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, akasema rahimahullah katika juzuu ya pili ukurasa 1211 akasema wallahu fawqa arshihi kama ajma Alayhi sadru al-awwal wa nakalahu anhum al-a'imma, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, sawa, kama walivyokubaliana juu ya hili as-sadru al-awwal, wale watu wa mwanzo, kizazi cha mwanzo, masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, na wakalinukuu hili jambo la kwamba Allah yuko juu kutoka kwao maimamu. Tumeelewana? Waqalu dhalika raddina ala aljahmiya, na walisema hilo wazi wazi kwamba Allah yuko juu ya arsh, wakiwapinga Jahmiya alqailina, wale wenye kusema biannahu fi kulli makan, kwamba eti Allah yuko kila mahala. Kwa hiyo wamekubaliana maulama wote juu ya hilo na masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo kwamba Qur'ani imetuelekeza hivyo, sunna zimetuelekeza hivyo, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in wamekubaliana juu ya hilo. Je, hii itikadi walionayo hawa kina Shafi ba Salim imetoka wapi? Bila shaka itikadi hii imetoka kwa wazushi, ahlul kalam, watu wa maneno maneno kama walivyokuwa hawa vijana. Baada ya kufariki Mtume wakapita masahaba, wakapita tabi'in. Katika zama za tabi'in au tabi'i tabi'ina, tabi'i tabi'in, ndipo walipojitokeza watu wa bid'a akina Jahm ibn Safwan, At-Tirmidhi na wengineo katika watu wa bid'a, wakaanza kuzi challenge na kuzijaji hadithi na maneno ya Allah kwa akili zao, ndipo wakazalisha itikadi hii waliokuwa nayo hawa akina Shafi Basani. Na hilo wanalithibitisha maimamu kwamba ni walioleta itikadi hii ya kukataa uwepo wa Allah juu ya arshi kwa madai ya kiakili kwamba ukisema yuko juu ya arshi itakuwa ni sehemu sijui na hivi. Wamelithibitisha hili maimamu kwamba waliodai hilo ni ahlul kalam, watu wa bid'a. Rejea kwenye tafsiri ya al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, tafsiri ya al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi, katika juzuu ya saba, ukurasa wa 151. Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ni imam katika maaima wa ahli sunna, isipokuwa na yeye aliteleza akawa ameathiriwa na itikadi ya watu wa bid'a al-Ash'ira. Kwa nikimtaja Al-Qurtubi kwamba ndo anathibitisha hili, hao hawezi kuwa na shaka nalo hilo kwamba itikadi hii ya wao kukataa uwepo wa Allah juu ya arshi haikutoka kwa Allah wala mtume wala masahaba wala tabi'in, bali imetoka kwa watu wa bid'a, ahlul kalam. Anasema al-Imam al-Qurtubi baada ya kutaja hiyo aya ya istiwa, akasema hadhihi mas'alatu al-istiwa, haya ni mas'ala ya kuelezea istiwa. Walilulamai fiha kalamun wa ijra, na wanazuoni wana maneno mengi na mapito mengi katika hili. Waqad bayyana aqwala alulamai fiha fi alkitabi alasna fi sharhi asma'illahi alhusna wa sifatihi alula, na tumebainisha kauli za maulama kwenye kitabu Al-Asna fi sharhi asma'illahi alhusna. Kisha akasema wal aktharu min almutaqaddimin wal mutaakhirin annahu idha wajaba tanzihu albari subhanahu anil jihati wat tahayyuzi famin darurati dhalika wa lawahiqihi allazimati alayhi inda ammati alulama almutaqaddimin wa qadatihim almutaakhirin tanzihuhu tabaraka wa ta'ala anil jihati falaysa bijihati fawqa indahum li'annahu yalzamu min dhalika indahum ma takhtassa bijihatin an yakuna fi makanin au haizin wa yalzamu ala almakani walhaizi alharakatu wassukunu lilmutahayyizi والتغير والحدوث. Hadha qaul almutakallimin. Imam al-Qurtubi anaeleza kwamba Wengi katika waliotangulia na waliochelewa wao wanadai kwamba Allah hayuko juu, hayuko upande wa juu, kwa sababu ukisema Allah yuko upande wa juu atakuwa maana yake yupo kwenye sehemu, na litalazimu hilo. Ukisema kwamba yupo kwenye sehemu, litalazimu sasa kwamba atakuwa ni mwenye kutingishika na kutulizana kwa yule aliye kwenye sehemu na kubadilika na kuzuka. Ni kina nani hao? Akasema hadha kaulul mutakallimin, hii ni itikadi na kauli ya ahlul kalam. Kwa hiyo hao waliosema hivyo ni ahlul kalam, mutakallimin ni ahlul kalami, watu wa bid'a. Je, ahlul kalami ambao wamesema hivyo ni kina nani? Je, ni masahaba? Ni watu wa sunna? Ni watu wa haki? Hilo anatujibu al-Imamu Ibn Abdul Barr al-Andalusi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi katika chapa ya Daru al-Imam al-Bukhari al-Qahira, sawa, ukurasa wa 100 katika juzuu ya pili, ukurasa wa 175, sawa. Anasema qala Abu Umar ajma'a ahlu al-fiqh wal athari min jami'i al-amsar anna ahla al-kalami ahlu bid'in wa zayghin wa la yu'adduna 'inda al-jami'i fi tabaqat al-fuqaha wa innama al-ulama'u ahlu al-athari wat-tafaqquh fihi. Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala anasema wamekubaliana ahlul fiqh wal athari, yani maulama wote kutoka katika miji yote, kwamba ahlul kalami ambao ndio wamewataja al-Qurtubi kwamba ndio wameanzisha hizo itikadi za kupinga uwepo wa Allah juu ya arshi na kuleta hoja za kiakili akili, kwamba hao ni ahlu bid'in wa zaygh. Wamekubaliana maulama wote wenye kutegemewa kwamba hao ahlul kalami, hao watu wa maneno maneno, hao ni watu wa bid'a na upotevu, na wala hawazingatiwi mbele ya maulamaa kwamba ni katika tabaka ya mafukaha. Na hakika si vinginevyo, maulamaa wa kweli hasa ni wale wenye kufuata athar, wenye kufuata dalili, wenye kufuata maneno ya Allah, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam na maneno ya masahaba. Hao ndio wanawachuoni wa kweli, sio hao ahlul kalam. Kwa hiyo kumbe tumeona kwamba Al-Qurtubi rahimahullah anatuthibitishia kwamba hiyo itikadi ya kutumia akili akili na kukataa uwepo wa Allah juu ya arshi na kuacha maandiko imeanzishwa na ahlul kalami, watu wa maneno maneno, na watu wa maneno maneno ni watu wa bid'a na wapotevu waliokuja baadaye wakaanza kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Imamu Al-Qurtubi rahimahullah baada ya kueleza kwamba hayo hizo hoja hoja za kiakili ni hoja za ahlul kalami, watu wa maneno maneno, anasemaje baada ya hapo kwenye tafsiri yake? Ukirejea kwenye tafsiri yake hapo, baada ya kusema hayo akasema hivi: waqad kana as-salafu al-awwal radiyallahu anhum, na kwa hakika walikuwa as-salafu al-awwal, wema waliotangulia wa mwanzo, Allah waridhie, la yaquluna binafyi al-jihati, hawasemi kukanusha upande kwamba Allah yuko juu, walikuwa hawasemi hivyo. Wala yantiquna bidhalik, na wala walikuwa hawalisemi hilo jambo la kukanusha upande kwa Allah kwamba Allah hayuko juu, walikuwa hawasemi hivyo. Walikuwa wanasemaje? Asema bal nataqu hum walkafatu biithbatiha lillahi ta'ala, bali wametamka as-salafu salih al-awwal, wema wa mwanzo waliopita masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, wametamka kulithibitisha hilo kwamba Allah yuko juu, kama nataka kitabuhu, kama kilivyotamka kitabu chake Allah, wa akhbarat rusuluhu, na wakaeleza hilo mitume wake. Walam yunkir ahadun min as-salaf as-salih, na wala hakupinga yoyote katika wema waliotangulia annahu stawa ala arshihi haqiqatan, kwamba Allah yuko juu ya arshi yake kwa hakika. Hakuna aliyelipinga hilo, bali wamekubali wote kwamba Allah yuko juu ya arshi yake kwa hakika. Sawa. Wa khassa al-arsha bidhalika, Liannahu a'dhamu makhluqatihi wa innama jahilu kayfiyata alistiwa'i, na hakika si vinginevyo walichokuwa hawakijui wema waliotangulia Allah waridhie ni ile kaifia sasa, kwamba Allah itakuwa yuko juu ya arshi yake kwa kaifia gani? Hicho ndicho walichokuwa hawakijui, lakini wamekubaliana wote kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, tena kwa hakika, sio majazi. Sawa. Kisha Al-Qurtubi akataja maneno ya Imam Malik akithibitisha kuonesha kwamba wema wa mwanzo walikubali kwamba Allah yuko juu ya arshi kwa hakika. Akasema qala Malik rahimahullah, amesema Malik Allah amrehemu, alistiwa'u ma'lumun, yani fi lugha. Sawa, kwamba Imam Malik amesema kuwa juu kwa Allah ni jambo lenye kujulikana. Al-Qurtubi anatafsiri kwamba maana yake lajulikana katika lugha. Wal kaifu majhulun, lakini kaifi ya staili ya uwepo wa Allah juu ya arshi ndio haijulikani, na ni kweli Allah ndio anajua zaidi hilo. Wasualu an hadha bid'ah, na kuuliza kuhusu hili ni uzushi, kwamba Allah yuko juu, yukoje, yuko juu ya arshi ni bid'a, haifai kuuliza hilo. Kama vile ambavyo haifai kuuliza kwamba kama Allah yuko juu ya arshi, kabla hajaumba arshi alikuwa yuko wapi? Haifai kuuliza masuala kama haya, ni bid'a. Tumeelewana? Kama vile ambavyo haifai kuuliza kwamba mkisema kwamba Allah anaona na anasikia, anasikia sikiaje? Haifai kuuliza masuala kama hayo kwa Allah tabaraka wa taala. Kumbe si kweli anachokidai huyu kijana kwamba eti yani kwamba anataka kuonesha kwamba vile masahaba tabi'in atba'u tabi'in walikuwa na itikadi mbovu na chafu kama ya kwake. Si kweli. Kwa hilo jambo ni lazima lifahamike. Lakini jambo la mwisho kwa kumalizia, kwani tukisema Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, kwani huko juu ya arshi ni lazima iwe ni sehemu? Juu ya arshi lazima iwe ni sehemu huko aliko Allah subhanahu wa ta'ala? Hailazimu hivyo kwamba lazima iwe ni sehemu, kwa sababu ukisema sehemu, sehemu ni ulimwengu, ni shay'un mahdud, ni kitu ambacho kimedhibitiwa. Sawa, ni kitu ambacho kimedhibitiwa. Kwa Allah hayuko ndani ya kitu hiki kilichodhibitiwa ambacho ndio ulimwengu. Tumeelewana? Kuanzia kwenye ardhi ya kwanza kutoka chini kwenda mpaka kwenye arshi. Sawa, hii ndio inaitwa sehemu, ulimwengu. Hii ndio huitwa sehemu. Kwa Allah hayuko hapa, hayuko ndani ya sehemu hii. Lakini baada ya hapo haiambiwi kwamba hiyo ni sehemu na huko ndiko aliko Allah subhanahu wa ta'ala. Malakum kaifa tahkumun, hamna akili nyinyi. Alimamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala amelizungumza hili kwa uzuri kabisa kwenye kitabu chake Al-Uluwu lil-Ali al-Azim au lil-Ali al-Ghaffar, kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 1211. Sawa. Baada ya kutaja hoja za watu wenye kupinga kama anavyopinga huyu kijana kwa akili zake, kwamba bwana itakuwa siku ni kuhama, si itakuwa ni sehemu. Al-Imamu Adh-Dhahabi anasema qultu na'am hadha ma'tamadahu nufatu uluwi rabbi azza wa jalla, hiki ndicho ambacho wamekiegemea wale wenye kukanusha ujuu wa Allah, wameegemea hizi akili zao na hoja zao dhaifu za akili zao mbovu. Wa a'radhu an muqtada alkitabi wa sunna, na wakapuuza maandiko ya kitabu na sunna, wa aqwali salafi, na aqwali maneno ya wema waliotangulia, wa fitari alkhalaiqi, na wakapuuza yale maumbile ya asili ambayo ameyaweka Allah kwa kila kiumbe kujua kwamba Allah yuko juu. Kisha akasema wa innama yalzamu ma dhakaruhu fi haqqi alajsami, na hakika si vinginevyo yanalazimu yale ambayo wameyataja wao kwenye haki za viwiliwili.
Viwiliwili ndio vinalazimiana na hayo wanayoyataja na hoja zao hizo. Wallahu ta'ala fala mithla lahu, na Allah tabaraka wa taala yeye hana mfano, hana mfano Allah tabaraka wa taala, wala Allah si kiwiliwili. Kwa hizo lawazim na hizo hoja hazifai kuelekezwa kwa Allah wala hazimuhusu Allah. Walazim saraihi nusus haqqun, na lazima ya uwazi wa maandiko ni haki. Walakinna la nuthliqu ibarata illa biathar, lakini sisi hatuachilii ibara yoyote isipokuwa kwa dalili. Thumma naqulu, kisha tunasema la nuslimu kauna albari ta'ala ala arshihi fawqa samawati yalzamu minhu annahu fi haizin wa jiha. Kisha tunasema kwamba hatusalimu wala hatukubali kwamba kuweko Allah tabaraka wa taala juu ya arshi inalazimu kwamba atakuwa yupo kwenye sehemu. Hatusemi hivyo kwamba sasa hiyo maana yake ndio atakuwa yupo kwenye sehemu. Idh ma duna la arshi yuqalu fihi haizun wa jihat, kwa sababu sehemu iliyo chini ya arshi, kuanzia kwenye arshi kuja chini, sawa, ndiyo huambiwa kwamba hiyo ni sehemu na hizo ndiyo pande. Wa ma fawqahu falaysa huwa kadhalika, ama juu ya hapo hapaitwi hivyo, hapaambiwi hivyo kwamba ni sehemu, haiambiwi kwamba ni sehemu. Na ndio maana huwezi kusema kwamba juu ya arshi sasa kwamba kuna viumbe wengine huko, kuna kitu fulani huko hakujulikani. Kwa hiyo haiambiwi ni sehemu, na huko ndiko waliko Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.